Karibu, ukiwa una swali lolote kuhusu Biblia ama masuala ya kiroho, basi nikukaribishe. Kuna link hapo kwenye description, utabonyeza, utakwenda kuandika swali lako na nitalipata moja kwa moja. Ikiwa una swali alitapita kwenye comment, ukiandika linafika moja kwa moja. Siku ya leo tunaangalia siri muhimu sana katika kujifunza Biblia na kuielewa moja kwa moja bila kuhitaji mlolongo mrefu sana. Natamani mtu anaweza kuwa anasema natamani ninaposoma Biblia nipate kuielewa. Biblia kuisoma na kuielewa ni jambo moja na kuishi ni jambo jingine, lakini kuna mwingine amekuwa akiwa na hamu na shauku ya kusoma Biblia na kuielewa, lakini anashindwa. Huyu ndiye ambaye ninakwenda kusema naye siku ya leo. Inawezekana ukawa ni wewe ambaye unatamani kuisoma Biblia na kuielewa binafsi kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo, lakini huwezi. Unasoma, unachanganyikiwa kwa sababu ya kutokuielewa Biblia. Wengine wamefungua madhehebu yao, wamekuwa na imani tofauti, mambo mengine kama hayo yamekuwa yakitokea katika jamii. Lakini siku ya leo tuangalie msingi muhimu sana utakaotusaidia kuielewa Biblia. Tunafahamu kabisa Biblia ni neno la Mungu. Biblia nayo hapa, hii hapa neno nani la Mungu. Lakini Biblia tunapofahamu haikuandikwa kwa lugha hii ya Kiswahili wala ya Kiingereza. Sasa imetafsiriwa na mtafsiri alitafuta maneno mazuri ya kukaa. Wakati mwingine mfasiri wa lugha akakosea, akaweka maneno ambayo kweli tukienda katika lugha asilia yanaweza yakawa ni tofauti. Je, asiyejua Kiebrania na Kigiriki anaweza kulielewa neno la Mungu? Yule ambaye hakwenda kusoma theolojia ya kwa level ya kuelewa lugha na historia na vitu vingi, anaweza kulielewa neno la Mungu? Ndiyo, anaweza, tena kwa asilimia zote. Kwa sababu gani? Biblia yenyewe inatuambia ya kuwa hakuna mahali popote ambako mtu anaweza kufasiri maandiko matakatifu kama apendavyo mtu fulani tu, bali wanadamu walinena wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Ni kitabu cha Petro. Kwa hiyo sasa, kwa kuwa aliowaongoza kuandika haya maandiko matakatifu ni Roho Mtakatifu, na ndio maana Biblia ina waandishi zaidi ya 40, lakini haipingani. Ukigundua Biblia inapingana, tatizo sio Biblia kupingana, tatizo ni wewe hujaelewa. Ndio maana kuna watu wengine wanaokuta wanasema mimi napenda kitabu cha Mathayo au Yohana. Mwingine anasema Kutoka mimi inanichanganya kabisa, ni kama inapingana na kitabu cha Wagalatia, au akisoma Warumi inapingana na hii. Tena mwingine akifika akasoma kitabu cha Yakobo anasema hey, sasa hii mbona kama inanipeleka kwingine. Wengine walishachana kabisa na Agano la Kale, wanasoma Agano Jipya kwa sababu akisoma Agano la Kale ni kama inampeleka kuwa kwenye sheria sana, kama vile inampunguzia upendo wa Mungu. Anatamani kuona upendo wa Mungu, lakini akienda kwenye Agano la Kale ni kama haelewi. Ni kwa sababu ukujua msingi mzuri wa kujifunza Biblia. Siri hii itakusaidia popote unapohitaji kujifunza Biblia, utaielewa. Nimesema kitu cha kwanza, Biblia iliandikwa na wanadamu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo, kwa kuwa mambo ya rohoni hutambulikana kwa jinsi ya rohoni, na hakuna yafahamu mambo ya roho, mambo ya Mungu isipokuwa Roho wa Mungu. Kwa Biblia ni neno la Mungu. Wakala wa kwanza wa kusaidia uelewe Biblia ni Roho Mtakatifu. Kwa maana hiyo, kitu cha kwanza unakihitaji unapohitaji kusoma Biblia ni kuomba uongozi wa Roho Mtakatifu. Na uongozi wa Roho Mtakatifu katika kujifunza neno hauna masharti. Utakuja ikiwa tu moyo wako uko tayari kujifunza. Mungu atakusemesha tu ikiwa moyo wako uko tayari kujifunza. Kwa kanuni ya kwanza ni ya Roho Mtakatifu na maombi. Kitu cha pili unapohitaji kujifunza neno la Mungu, sasa umelifungua, umeomba, uko tayari kufundishwa kama inavyosema, aliniamsha asubuhi.
Kitabu cha Yeremia sura ya 50. Amsha asubuhi na amezibua masikio yangu kama mtu aliye tayari kufundishwa. Kwa hiyo sasa ukiwa tayari kufundishwa utaweza kulielewa neno la Mungu. Hivyo ndivyo inavyotakiwa. Lakini kitu kingine ambacho unahitaji unaposoma Biblia ni kuwa tayari kufata kanuni nyinginezo ninazokwenda kueleza hapa. Umeomba, uko tayari kufata, lakini sasa utaelewaje? Hili ni neno la Mungu, lakini haya ni maneno mengi. Ni neno la Mungu, lakini haya ni maneno mengi. Nitakueleza kwa nini, alafu then ndipo uelewe kwa nini unahitaji kufuata kanuni kuelewa. Biblia yenyewe kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari wa 4 inatuambia kuwa imeandikwa, mwanadamu hatoishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Katika neno la Mungu hajasema kwa kila lililoandikwa, kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kwa unaposoma haya yaliyoandikwa, kuna neno lililotoka katika kinywa cha Mungu. Wewe mwenyewe katika maisha yako kuna ile roho anasema, hilo ni neno la Mungu, ndo naloishi nalo. Kwa hiyo unahitaji direct, unahitaji pia na kusoma, na unaposoma Roho Mtakatifu anakusaidia kuelewa. Kwa hiyo unaposoma neno la Mungu kuna ile unahitaji sehemu mbili, unahitaji rema na unahitaji pia logos. Unahitaji neno la Mungu anaposema, lakini unahitaji kusoma. Kusoma. Sasa twende hapa. Biblia hii wakati waandishi wanaandika walikuwa wakufikirii wewe. Ni mmoja tu aliyekuwa kihini Roho Mtakatifu ndiye alikuwa na wewe, kwa sababu Mungu anayajua yote. Lakini wakati mwandishi anaandika, sehemu kubwa alikuwa anaandika akiwa na hadhira, akiwa na watu anaowaandikia. Unapomsoma Daudi alikuwa anajua anawaandikia wakina nani. Ukisoma Paulo anaandika kabisa kwa Wagalatia, lakini leo sisi sio Wagalatia, tunalichukua kama neno la Mungu. Tukisoma maandiko mengine anasema waraka kwa Waebrania. Hii ni moja kwa moja imeandikwa kwa Waebrania, ila sisi tunakwenda kuisoma. Kitabu cha Ufunuo imeandikwa kwa makanisa 7, na hiyo makanisa yalikuwepo. Leo tunasoma kitabu cha Ufunuo. Sisi tunapataje kujua neno? Kwa hiyo katika yale maneno inabidi tutafute neno la Mungu. Kwa unaposoma lazima ujue kabisa aliyekuwa anaandikiwa kwenye akili ya huyu mwandishi wa kwanza alikuwa sio mimi. Kwa lazima nijue kutoa kila ambacho sio cha kwangu na kubeba kila ambacho ni cha kwangu, na hicho cha kwangu ndilo neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndivyo unavyosoma Biblia, ndivyo unachokihitaji. Kanuni ya kwamba mwandishi alikuwa anaandika, alikuwa na hadhira ambayo hadhira ilikuwa ina changamoto zake. Sasa unafanyaje? Mfano, tunakuja kusoma, unaposoma kitabu historia, mfano nataka nimtumie mfano mtu mmoja anaitwa Suleimani. Suleimani alioa wanawake wengi wakamgeuza moyo. Mwandishi anavyoandika tutasema yes, kwa hiyo hapa kosa la Suleimani ilikuwa kuoa wanawake wengi hata wakamgeuza moyo. Lakini kuna mwingine alikuwa na wanawake wengi na hawakumgeuza moyo, mmoja wapo ni Daudi. Sasa yaani ambao kidogo ukiwapigia hesabu ni 8 na huenda walikuwa wanazidi, maana kuna wale masulia ambao hatujui habari zake, ambao miongoni mwao au asilimia kubwa wao ndio ambao Absalomu alilala nao juu ya paa, tena hadharani kabisa. Kwa hiyo hata wao walikuwa ni wa Daudi. Kwa hiyo ukija kusoma, ukisoma mfano kama hicho kisa, unaangalia kosa la Suleimani, maanake pale unatafuta kiini ni nini, kiini cha huo ujumbe ni nini ambacho unasoma, una muktadha, naangalia muktadha wa ujumbe, mazingira, walielewaje wao kwanza. Yes, Yaani wao wakati wanaandikiwa walielewa nini? Walisomaje? Wakaelewa nini kwa nyakati zile? Alafu then unaelewa kanuni kuu muhimu iliyokuwa pale, alioa mataifa. Nimetolea mfano kisa cha Sulemani. Kanuni iliyokuwa pale ni kuwa watu wasiokuwa wa imani. Kanuni ilikuwa kwamba Mwisraeli asioane na mtu wa mataifa. Na ndiyo kanuni aliyoivunja Suleimani. Wale wanawake alivyokuwa mzee, kwa sababu hawezi kupambana tena vita ile aliyokuwa nayo na wanawake wengi, wanawake wanakuwa na matimbwili hasa 700,000 jumla buku 1000. Mwisho wa siku nini kilichotokea? Anaamua, wanamgeuza moyo. Kwa hiyo unajifunza kanuni pale ni kuoa watu wasiokuwa wa imani, ndilo neno la Mungu. Utatembea nalo, hilo halibadiliki. Kanuni pekee ambayo tungeielewa hii, kile kinachosema kitabu cha Efeso sura ya 4 mstari wa 5, imani moja, ubatizo mmoja, Bwana mmoja. Ni kwa sababu tunapotafsiri Biblia wengi tunakuwa na kila mmoja maana yake, lakini Biblia hii haina maana mbili kwenye neno hili. Yaani utakuta maana mbili, maana ni moja. Twende kokote, maana inabidi iwe hii moja. Ukikuta mimi nimegundua maana yangu na wewe ukisoma unapata maana nyingine. Hapana, Roho Mtakatifu ana maana moja. Tunaweza tukatofautiana kwenye application, lakini maana ni hii, ni moja. Yaani maana yake utaniambia hili fungu umelitafsiri kivyako na mimi nilitafsiri kivyangu, alafu then tukute tunachoishi kinatofautiana. Hapana. Kuna mmoja hapo atakuwa amepotea. Na ndicho kilichotokea. Wengi tunaposoma Biblia tunatafsiri kwa maana zetu. Ndio maana madini ni mengi sana. Alafu madini yenyewe mengi sana wanagombana, wanazozana, wewe ni bora, mimi si bora. Lakini Biblia ni moja. Tatizo ni nini? Tatizo ni kila mtu anasoma akiwa na preconceived ideas. Anasoma Biblia akiwa na mtazamo fulani kwenye akili yake. Mwingine hata amekwenda kusoma theolojia, lakini pamoja na kusoma theolojia amesoma ili kutimiza tu, lakini ana mtazamo wake kichwani. Lakini kuna mwingine hana mtazamo, amekwenda kusoma, ila waliomfundisha wanampa mtazamo wao. Kwa hiyo ataitafsiri Biblia kwa picha ya walimu wake always. Hana ile picha ya kutafsiri Biblia kwa picha ya kwake halisi. Kwa hiyo unaposoma Biblia lazima uwe open minded. Utafute kuelewa wakati huyu anaandika walielewa nini. Unaposoma kitabu cha Ayubu, mfano fungu inasema mtafute sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujia. Sasa umemtafuta Mungu na mabaya yamekuja. Ili fungu ina maana gani? Kasome yule aliyekuwa anasema alikuwa anamaanisha nini? Alikuwa anamkosoa Daudi ni Ayubu ya kwamba ukimtafuta Mungu ukawa na amani na Mungu lazima utapata mabaya. Lakini tukija tunaposoma tunagundua ni tofauti, tunagundua okay, ili fungu shida sio ili fungu, shida ni tafsiri kwa njia sahihi. Kwa hiyo nisambie mtu kwamba ukiwa na Mungu hutapata mabaya, hapana. Ni kutafsiri vibaya Biblia. Neno la Mungu ukilitafsiri inavyotakiwa kufuata hizi kanuni nyepesi, halitakuchanganya, halitakuwa gumu. Lugha ni muhimu. Ni sawa na Kiingereza kwamba nasoma hizi lugha, ni sawa na Kiingereza. Kusoma kujua Kiingereza ni vizuri, utapata nafasi ya kupata resources, lakini haimaanishi una akili. Kuna mtu mwingine ajui Kiingereza, akiwa na akili, la mwingine Kiingereza ajui. Ni kwamba tu tofauti ni kwamba hatapata resources nyingi. Kwa hiyo anayejua lugha ya Kiebrania na Kigiriki ni kuwa una opportunity ya kupata resources. Lakini wewe usiyejua, shida sasa resources kusumbua. Unachotafuta ni neno la Mungu, you understand? Utakisoma na utaelewa. Na ukielewa, Roho Mtakatifu atasema na wewe, kwa sababu yeye anachotafuta ni kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari kuanzia mstari wa 22, 23, 24. Anapozungumza anasema Mungu anawatafuta waabudu halisi. Waabudu halisi watamwabudu Mungu katika roho na kweli, maana Mungu anawatafuta watu kama hawa wamwabudu. Kwa Mungu anatafuta watu wa kumwabudu Mungu wanaolisoma neno wakalielewa. Tena wakati mwingine anasema watetemekao wasikiapo neno lake. Na kaa karibu na yule mtu ambaye moyo umevunjika, umepondeka, anatetemeka alisikiapo neno langu, neno la Mungu. Sasa kuna mtu mwingine analipuuza, anaishi kwa maneno ya wahubiri, hayana uhai. Neno la Mungu peke yake ndilo lina uhai. Asante. Ikiwa una swali Ninaweka link kwenye description, nadhani nyingine nitaiweka kwenye comment. Basi andika swali lako, tuma, linakuja moja kwa moja, nitalijibu. Basi Mungu akutie nguvu wakati unapoamua kusoma Biblia ukaielewa mwenyewe. Kama hujaelewa uliza, mimi hapa sijaelewa kitu fulani, hasa kwenye hatua za kujifunza Biblia binafsi nikaielewa. Nitarudia somo kwa ajili yako kama utakuwa hujaelewa. Maanake sio kulirudia kama lilivyo, nitaongezea vitu ambavyo huenda sijavisema na vile ambavyo utakuwa unavihitaji zaidi. Mungu akutie nguvu.